Anasema al-Imam Sakhawi rahimahullahu ta'ala, mwana wa chuoni katika karne ya 10, ana maneno yasikilizeni. Anasema aslu amali al-maulid lam yunqal an ahadin min as-salaf as-salih fi al-qurun ath-thalathati al-fadila wa inma hadatha ba'daha bil maqasid al-hasana. Al-Imam As-Sakhawi rahimahullahu ta'ala akimnukuu al-Imam Mulla Ali al-Qari katika kitabu Al-Mawlid al-Rawi fi al-Mawlid an-Nabawi, anasema maneno haya ukurasa wa 12: aslu amali al-maulid al-sharif, asili ya vitendo vya kuyasoma au kufanya maulid al-sharif, yani kusherehekea mazazi matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asili ya amali hii lam yunqal an ahadin min as-salaf as-salih, amali hii haijawahi kunukuliwa, haijawahi kupokewa kutoka kwa yoyote katika wale wema waliotangulia, fil quruni thalathati al-fadila, katika zile karne tatu zilizo bora. Wa innama hadatha ba'daha bil maqasid al-hasana, hakika jambo hilo limezuka baadaye, baada hizo karne tatu hizo, lakini kwa makusudio mazuri. Watu walikuwa na nia nzuri, wakaona kwa nini tusifanye hivi? Wenzetu wa Kristo ikifika tarehe 25 wanafanya kuna Christmas, wamsherehekea Masihi Isa. Sasa sisi inakuwaje? Kwa nini sisi hatusherehekei na mtume wetu sisi ni bora? Kwa nini tusiliweke jambo hili? Kwa makusudio mazuri tu wakaweka jambo hili, lakini mahali shahid lam yunqal amman an ahadin min as-salaf as-salih. Ndio ukimsikia leo kwamba maulidi yalisomwa wakati wa mtume bwana, ujue huyu ana kichaa, huyo ana wazimu, huyo ni jahili, huyo hajui kitu. Maswahaba wenyewe bwana walisoma maulidi bwana, ujue huyo ana wazimu, huyo haiko sawa, huyo anawasingizia maswahaba mambo ambayo hawakuyafanya. Maulidi kayasoma mtume mwenyewe bwana, muongo. Lam yunqal an ahadin min as-salaf as-salih fi al-qurun ath-thalathati al-fadila wa inma hadatha ba'daha, ni mambo yamezuka baada yake, baada ya karne tatu bora. Kwa maana kwamba maswahaba kizazi chao chote hakikujua kitu kinachoitwa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo hivyo, hutapata katika tarjama yoyote miongoni mwa tarajumi za masahaba maelezo kuhusu masala al-ihtifalu bi yawmi wiladati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hutapata, wala kutoka kwa at-tabi'in wala katika atba'u at-tabi'in. Ni maneno ya kuungaunga, ni jambo halikuweko. Sasa useme sasa kama alikuweko wakati ule ina maana kwamba ndio sasa ndio haifai, sasa basi tusipande magari bwana. Wewe una wazimu, wewe huelewi. Sasa hapa hakuna jambo la twalinda dini. Dini za wenzetu huko zimepotoshwa na watu wajanja, mikono ya kina Paulo imeharibu mafunzo. Katika Uislamu hakuna upaulo. Ukiweka jambo usiku, asubuhi ushabainishwa kwamba hili halipo, onyesha limefanyika wapi katika Uislamu. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayakuwepo, na insha Allah katika khutba nyingine tutakuja kuona yalianzaje haya mambo, yalianza vipi hao mwanzo hao, mpaka wakapatikana baadhi ya wanawazuoni wakawa sasa hakuna vibaya, kwani yalianzaje na leo yakoje? Ndio vile sisi tumesimama katika msimamo ule ule wa kwamba maadamu mambo haya hayakufundishwa na Ar-Rasulul Karim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mambo haya hayakupokewa na maswahaba wala hawakuyafundisha wala hawakuyafanya wala wanafunzi wao wala waliofuatia baada yao, walmuqtadhi qaim, sababu yenye kupelekea hilo ilikuweko kwa sababu ni ibada, lakini hawakufanya, hakukuwa na kizuizi, hawakufanya. Kuja kufanya baada ya wao kuondoka ni kuzua katika dini. Kwa tutosheka na hilo sisi. Lakini sasa je, yale yaliyotatawari baada ya hapo, kila siku baada ya siku mambo yameongezeka.
Kwa sababu wanazuoni wanaeleza, Imamu Abu Shama tutakuja kusoma kauli yake, anaeleza kwamba wakati ule mambo haya yalipoanza ilikuwa siku ile ya kufurahikia ile mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwa watu wakitoa sadaka, wakifanya mambo mema, watu wakidhihirisha furaha, miji ikipambwa, watoto wakiogeshwa, wakivaa vizuri, yani kuonyesha kwamba leo ndio siku kazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalianza hivyo hivyo kama utani utani tu. Wafanyaje sasa? Watu wapige na mapiano bwana, watu wapige na mafirimbi bwana, watu wacheza kama bongo flavor bwana, watu wacheza bwana ngoma bwana, mambo yamebadilika kabisa. Na wakikuona hivyo shughuli hivi wakuimba hapo hapo, huyo sio hivyo tayari washatunga. Yani mambo ya kihuni. Yani wewe, yani mtu akaamua tu pale pale akaanzisha, akaimba nyimbo hii, watu wakacheza pale. Yani ni jambo halijadhibitiwa katika hii dini, haiwezi kuwa dini hii. Fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu liyawma dina. Lile ambalo wakati huo halikuwa dini haliwezi kuwa dini leo. Na mkitaka kujua kwamba mambo haya hayawezi kuwa dini na wala watu wako katika masala ya dini, hiyo ndio ni wale. Ashikeni maulidi yenu ya saa 6, saa 2 usiku, saa ngapi fanyeni, afu kila mmoja ashike njia ende zake. Bwana kila mmoja alikuwa aleta maulidi tu. Kama vile msikitini kwenda kuswali. Hawaji. Mtasema wenyewe. Sema sasa kwani hapa sisi hatuwezi kukula wale. Hiyo ni shauri yenu, lakini wewe jaribu tu. Kwa sababu hata watu awamu ni muslimu wanaona kwamba hii sio dini. Twenda tu. Kwa hiyo masala ya kusema kwamba hata mkipinga yasomwa sana, tutayasoma sisi, hizo ni lugha za watu waliofeli. Waliofeli hasa, si darasa la 4 au la pili, wamefeli. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imesema wazi, imekataza pombe wazi, imekataza shirki wazi, imekataza zina wazi, liwati wazi, kila kitu kimekatazwa wazi. Watu wafanya wafanye. Sasa ndio isikatazwe. Ndio isikatazwe. Hiyo pombe ndio isikatazwe tena, kwamba msikataze tena pombe bwana. Watu kila siku waongezeka tu. Walevi wanaongezeka bwana kila siku. Sasa haya maneno gani haya? Atakatazwa hata kama wataongezeka, atabaki mtu mmoja, kila lazima yakatazwe. Lakini mapungua, mafanya vishindo mapungua, jiangalieni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maneno yangu makubwa kabisa si hili peke yake, jambo lolote la kiibada ambalo wewe waitakidi litakukuweka karibu na Mola wako, wewe angalia mafundisho ya Qur'ani imekujaje na Sunna imeeleza vipi, maswahaba wamelipokeaje jambo hili. Qur'ani haikuja 1960 bwana, wala 1940. Qur'ani imeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawasomea masahaba, akawafundisha, akawaonyesha kwamba hapa ni hivi, hapa ni vile. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika huu ulimwengu, hakuna jambo lolote la kuwakaribisha na kuweka karibu na Mola wao ila aliwabainishia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala hakuna jambo lolote linaloweka mbali na Mola wao ila aliwabainishia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mambo yakanakiliwa, yakawekwa katika vitabu, watu wakayapokeza, wakayasomesha, mambo yakaendelea. Fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu al-yawma dinan.